Ilivyokuzungumza kwamba mimi nimnyanyue mama, lakini ameniomba Nadhifa nizungumze na nyinyi, hasa kina mama, angalau neno moja tu, hadithi moja au mbili kupitia hafla yetu hii tukufu, na dhamira na nia, ijapokuwa shekhe wetu ameshazungumza, Shekhe Ali, lakini kama mwanamke mwenzenu, na ndio maana nichukua nafasi ya kuelekea nyinyi kueleza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule ambaye kwamba alijifundisha Qur'ani halafu akaifundisha. Tukipata jawabu kwamba mbora katika maeneo yote ya dunia ni walimu wa madrasa, ijapokuwa ni katika watu wa chini kwa sasa. Halikadhalika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuambia, Mtume anasema talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta ilmu ni fardhi juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Maana nakusudia kama ilivyokuwa fardhi ya swala na funga, halikadhalika kutafuta ilmu nao ni fardhi kama vile vile. Mtume akaendelea kutuambia sisi, Mtume anasema al-imanu uryana walibasuhu taqwa wazinatuhu alhayaa wa thamaratuhu alilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-imanu uryana, imani kwa utupu. Ukiwa muimani peke yake, naitwa Ukhti Ubaida, naitwa Salma, naitwa Rahma, lakini jina tu kwamba mimi ni Muislamu, lakini Muislamu wewe huna ilmu, Muislamu wewe husali, Muislamu wewe hufungi. Ni kama vile mtu anayetembea barabarani hana nguo, lakini ni Muislamu. Kama vile mtu anayetembea barabarani hana nguo. Sasa ili kuvaa nguo, kuipamba imani yako, walibasuhu taqwa, vazi la imani, wamcha Mungu, usali, ufunge, unayefanya ufanye yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kayamrisha na kuacha yale aliyokataza. Hata hapa tayari utakuwa Muislamu, halafu umevaa nguo. Halafu Mtume akaja kusema walibasu taqwa wazinatuhu alhaya, pambo la imani uwe na haya, maana uwe na aibu. Leo tumekusanya katika viwanja hivi, Ukhti Nadhifa na kamati yake katukusanya kina mama wote, nia na madhumuni kagharamika ili tuje kumsaidia. Kama alivyosema kuna harambee. Sasa isije ikapita hapa harambee kwamba tumekusanya kote, ikawa tena imeondoka ile kapu haina hata shilingi 10,000. Wazinatuhu alhayai, pambo la imani ni kuwa na haya, kwamba mwenzetu dhamira kakusudia tufanye kitu fulani ili kuona haya, kuipamba Uislamu tuwe na haya, maana tushiriki, tukubaliane naye, halafu tumuonyeshe kama tuko pamoja na yeye. Halafu sasa yote hayo yote maana yake imani hiyo, yani pambo. Halafu sasa wathamaratuhu alilmu, matunda ya vitu vyote hivyo uwe na ilmu. Kama huna ilmu, hivyo vitu vyote vya chini vitakuwa havina thamani wala huvitambui. Sasa nia na madhumuni iliyokusudiwa hapa ni kwamba kuwatafutia watoto wawe na ilmu ili wapate hizo nafasi tatu zilizopita. Lakini sasa kutokana na unyonge na hali duni, mara nyingi sana inakuwa kupatikana ilmu yenyewe kunashindikana kutokana na hali za chini. Kama ilivyozungumzwa, tunahitajia vitabu, tunahitajia pesa za walimu, mishahara ya walimu, lakini tunahitajia pia mahali pa kusoma. Hivi vitu vyote vinahitaji msaada, vinahitaji pesa. Sasa kwa vile hatuna pesa, nikinukuu aya ya Sheikh wetu azungumza, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Maanake tushikamane na kamba Mwenyezi Mungu, tusifarikiane, maana tushirikiane sasa, kwa sababu mmoja hatoshelezi. Kwa hiyo tushikane na kamba Mwenyezi Mungu ili sote tupate kulichangia jambo hili. Lakini pia ni faraja kwako, ni neema kwako. Sadaka ya mtu yote anaitoa ni kwamba sadaka kesho siku ya Kiyama inazuia ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Tumefanya mangapi? Chungu nzima mabaya yaliyo wazi na ambao kwamba yaliyo wazi na yaliyojificha. Mwenyezi Mungu ana ghadhabu na sisi. Sasa ile siku ya kusimama siku ya Kiyama, ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ikitoka, hii sadaka yetu itakinga zile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, Mungu kutuonea huruma.
Lakini pia vile vile hii sadaka ni kinga. Utakapotoa sadaka tayari, hata kama mtu atakusudia kukuhusudi, atakusudia kufanya jambo baya, atakuja kutana na sadaka yako. Lakini ubakhili, unaweza ukaswali, ukafunga, ukafanya kila kitu, lakini ukawa mbakhili. Ubakhili ikatosha ni sababu ya kuweza kukupeleka wewe motoni kwa ubakhili. Nikimalizia, katika wakati wa Mtume alikuwepo mwanamke kama sisi. Anna mraat atati bin nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke mmoja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa Bwana Mtume, mwanamke huyu alikuwa ana maradhi ya kuparalyze miaka imepita. Alipofika kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah hatta yasluh yadayhi, Mtume wa Mwenyezi Mungu, niombee Mwenyezi Mungu ili mkono wangu upone. Mkono wangu umeparalyze miaka 20. Nimemaliza dawa, nimemaliza tiba, na kuomba Mtume wa Mwenyezi Mungu niombee kwa Mungu mkono wangu upone. Bwana Mtume akamwambia, naam, nimesikia. Lakini Mtume akamuuliza, malladhi aibasa yadaka, kitu gani kilisababisha mpaka mkono ukaparalyze? Ulipata maradhi gani wewe mpaka mkono huu ukaparalyze? Huyu mwanamke anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya kuparalyze na kukosa tiba. Anamwambia, ya Rasulullah, raaitu fil manami kaanna alqiyama qad qama, mimi niliota katika ndoto kama kwamba kiyama kimesimama. Naota nimelala katika usingizini, naota kiyama kimesimama. Waljahimu sa'irat, moto huu wa jahimu, yani jahannam umewashwa. Waljannatu uzlifat, na pepo imesogezwa. Faraaitu fi nari jahannama walidati, nikamkuta katika moto wa jahannam mzazi wangu wa kike, yani mama yangu, naota usingizini, anamsimulia Mtume. Wa fi yadiha qit'atun min ash-shahm, katika mkono wake mama yangu huyu ameshika kipande cha nyama. Wa fi yadin ukhra khirqatun saghira tataqa bihima an-nam, na katika mkono wa pili ameshika kitambara kidogo, lakini vitu hivi viwili vyote vinatoka moto na yeye ameshika yuko motoni. Asema ilivyokuwa njozi ile, kule kule ndani ya njozi nikamuuliza, akamuuliza, ya ummi, inni kuntu mutia Allah, hakika wewe mama ulikuwa ni mtu uliomtii Mwenyezi Mungu, ulikuwa ukifunga, ulikuwa ukisali, ulikuwa ukiamiliana na majirani zako, umekwenda hija, na halafu waradhi anka zawjuka, amekufa baba, uko radhi naye, mbona leo uko motoni unaungua? Ibada zote umezifanya, ulikuwa ukiswali, ulikuwa ukifunga, ulikuwa ukifanya ibada zote, na halafu umeondoka katika dunia, baba yangu uko radhi na wewe, leo mbona uko motoni? Yule mama sasa akajibu akasema, hadhihi mawdhi'u albukhalai, hii ni sehemu ya mabakhili, ni sehemu ya mabakhili. Ina maana hizi amali zako zote, swala, funga, hazikufanya kazi kwa ajili ya ubakhili. Akasema naam. Haya, akamwambia, wama alladhi khirqatu washahmatu fi yadayka, na ni kitu gani hichi ulichoshika kipande cha nyama na kitambara katika mkono wako, umeshikishwa nini vinavyotoka moto? Huyu mama akamwambia, humallatani tasaddaqtu bihima fi dunya, vitu hivi viwili ndiyo nilivyotoa sadaka katika dunia. Sijawahi kutoa sadaka isipokuwa kipande hichi cha nyama, alikuja mgeni nyumbani kwangu, na kijitambara hichi nikamstiri mtu aliyokuwa hali mbaya. Ndio vitu nilivyotoa sadaka katika dunia, ndio maana nimeshikishwa. Haya, akamwambia, wa aina abui, baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Akamwambia, huwa al-asqiyau fi mawdhi' al-asqiyai, baba alikuwa ni mtu mkarimu, yuko katika mahali wakarimu peponi, yeye yuko peponi. Baba alikuwa mkarimu. Aliponiambia maneno yale, fajitu ila aljanna, nikaja peponi, ndani ya usingizi nakuja peponi. Nafika peponi, fa idha huwa abui yasqi haudhi nabii sallallahu alayhi wasallam, mara namkuta baba ananyosheleza katika birika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanakunywa maji, baba anatoa sadaka yale maji. Nikamwambia baba, inna ummi kuntu mutia Allah wa radhi anka, hakika baba, mama alikuwa ni mtu mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, lakini ameondoka duniani, uko radhi naye, mbona yuko motoni?
Akasema mama yako alikuwa ni mtu ambaye ni bakhili, mimi nikitaka kutoa akinizuilia, nikitaka mambo ya khairati akiyazuia, kwa hiyo ndio maana uko wewe. Sasa akamwambia basi naomba maji kidogo ili nikapunguze ukali wa moto kule, nikampe kidogo naye anywe katika hii birika unaonyesheleza. Huyu baba akanambia harrama Allahu ala almudhnibina walbukhalai haudhi nabii sallallahu alayhi wasallam, ameharamisha Mwenyezi Mungu kunywa mabakhili na wenye madhambi kunywa katika birika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ameharamisha kwamba asinywe bakhili wala wenye madhambi kunywa katika birika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alivyosema maneno yale kwa uchungu wa mama. Kwa hiyo fa akhadtu ka'san bila idhni, nikaichukua gilasi bila ya idhini ya baba yule, nikayachota maji na kwenda kumpelekea mamangu motoni. Wakati nakwenda njiani pakanadiwa aibasallahu yadaka, aupozeshe Mwenyezi Mungu mkono wako. Falamma intabahat, nilivyozinduka usingizini asubuhi, mkono wangu umeparalyze ya Rasulullah, miaka 20 haufanyi kazi. Tumsalieni Mtume. Huyu ni mwanamke kamuota mama yake, sio yeye bakhili, anamuota mama yake bakhili. Mkono umeparalyze wa kwake kwa kuchota maji usingizini ya mtu bakhili, sumu yake imempata yeye. Basi Mtume aliposikia habari hii akachukua fimbo akaiweka katika mkono wa mwanamke, akamwambia ya Rabbi, bihaqi ru'ya alladhi hakat, kwa haki ya ndoto walionihadithia binti huyu na madhara aliyompita, ya Rabbi usluh yadahu, uponyeshe mkono wake. Ya Rabbi, nikiondoa fimbo mkono wake uponyeshe. Basi kwa uwezo wa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyonyanyua mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkono mzima ukawa mzima, miaka 20 ulishinda dawa. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa maana sasa wakati huo alikuwepo Mtume akaika fimbo, saizi Mtume hayuko tena, tumebakia sisi. Kwa hiyo hapa hii harambee ikipita hii, sisi kama tulivyozungumza ndio wazazi huko mimi ndio wazazi, na alhamdulillah mimi najua kwamba wanawake wakarimu wakarimu kweli kweli. Kwa hiyo inshallah wakati linapita harambee hii kama ilivyokwisha kuzungumza. Kwanza nazungumza katika huko nyuma kupitia risala ilivyokuwa imezungumzwa. Mimi baki ya mufti inshallah, lakini mimi nasema nadhamini, kwa sababu mimi taasisi yangu moja kazi inayofanya ni kuangalia madrasa ambazo kwamba zina shida ya juzuu, mashafu, vitabu hivi, safina, duraru, riadha, ghaya vijijini huko, maana ni mdai kutembea vijijini huko, mikoani yote ndani ndani huko vijijini. Hata juzi leo, hata siku 10 bado kulikuwa na mzigo mkubwa wa milioni uliokwenda Babati, uliokwenda Hurui huko, uliokwenda Hurui, uliokwenda Tandala, Churuku huko, Kondoa ndani ndani huko, mpaka Makamaka huko kote ndani. Ni kwa ajili ya matatizo haya. Kwa hiyo mimi hapa nitakutana na Nadhifa kwa upande wa vitabu inshallah, tutadili naye inshallah, ataniona, halafu nitamwambia ofisini aje nipeleke kwa katibu lipange foleni. Natarajia hilo litapita kwa sababu ndio kazi ya ofisi yangu inavyofanya, ni moja ya kazi yake baada ya hija kama alivyozungumza Imam Suedi, lakini kazi nyingine ni kuangalia madrasa kwa upande wa majuzuu na kuziweza kuzisaidia kuwa promote kwa nyanyua juu. Hilo nalidhamini mimi inshallah. Haya inshallah, na sasa nadhani bila kupoteza muda napenda kumkaribisha mama yetu, maana kwa niaba ya Mama Salma, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema isma'u wa ati'u wa in istu'mila alaykum 'abdun habashiyyu ka'anna ra'sahu zabiba.